Kiwango cha Mohamed Salah na kujitolea kwake katika soka kipo wazi tangu akiwa mdogo. Aliwahi kusafiri kwa saa 9 kwenda na kurudi ili kuhudhuria mazoezini, akionyesha shauku na dhamira yake ya kufanikiwa. Mbali na soka, mshambuliaji huyo ni mtu wa kusaidia sana mtaani. Salah aliwahi kutoa msamaha pale alipomshawishi baba yake asimfungulie mashtaka dhidi ya mwizi aliyeiba gari lao na hata kumpa mwizi huyo pesa za kumsaidia kubadilisha maisha yake. Salah bila shaka ni mmoja wa wachezaji bora wa Liverpool wakati wote. Mmisri huyo amekuwa bora tangu alipotoa Anfield mwaka 2017. Chini ya Jurgen Klopp amekuwa mmoja wa wachezaji bora katika ligi kuu ya England na haonyeshi dalili za kupunguza kasi yake. Vipaji vya kuvutia zaidi. Nje ya uwanja, Salah amethibitisha kuwa yeye ni mtu mzuri. Sote tunajua jinsi mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 31 alivyokatili, hasa anapokuwa mbele ya lango la wapinzani. Jurgen Klopp amewahi kuzungumza kuhusu mchezaji wake, akieleza jinsi alivyo na tabia kubwa. Usichokiona na ambacho labda ukijui ni mtu aina gani. Nikikwambia ni mtu bora zaidi kuliko mchezaji yoyote, unaweza kufikiria ni aina gani ya mchezaji. Yeye ni mtu mzuri. Hapa kuna baadhi ya mambo ambayo Salah amefanya akiwa nje ya soka. Kumpa pesa mwizi aliyemwibia baba yake. Salah alipokuwa mdogo, mwizi aliiba fedha za Misri 30,000, karibu na pauni 1400, kutoka kwenye gari la baba yake Salah. Polisi walimkamata mhalifu, lakini Salah alimshawishi baba yake asimfungulie mashtaka, kisha akampa mwizi pesa za kumsaidia kubadilisha maisha yake. Siungi mkono hilo kuiba, lakini nina uhakika alikuwa na sababu kubwa zaidi ya kuiba. Ninahisi tu alifanya hivyo kwa sababu baba yangu alipouliza polisi walisema yeye ni mwizi, ni mtu maskini sana na hakuwa na chochote ndani. Kwa hiyo nikamwambia msaidie tu na umwache aende. Kumsaidia mtu asiye na makazi. Salah alisimama kwenye mtu asiye na makazi, David Gragi. Alifichua jinsi mchezaji huyo wa Liverpool alivyokuwa mkarimu na mnyenyekevu alipokutana nao. Mo alikuwa mzuri sana kama alivyo kwa Liverpool uwanjani. Alisikia kile kikundi cha vijana waliokuwa kinisema, kisha akageukia na kusema, huyu anaweza kuwa ninyi katika miaka michache. Salah aliona kinachoendelea na akaambia kitu kisha akaenda kwenye mashine ya kutoa pesa. Nilichanganyikiwa zaidi. Mimi ni shabiki mkubwa. Mo Salah ni shujaa maisha halisi machoni pangu na ninataka kumshukuru yeye, alisema mtu huyo. Kuwanunulia watu mafuta petroli. Wakati wa janga la korona, Salah aligawa petroli kwa kila mtu aliyekuwepo eneo la kituo cha petroli akiwa na gari lake la Bentley ili kuona baadhi ya vijana wakimnyanyasa mwanaume asiye na makao. Salah aliwaambia watoto, huyu anaweza kuwa ninyi katika miaka michache, na akampa mtu asiye na makazi pauni milioni 100 ili akatafute chumba cha kuishi. Akizungumza hali hiyo Sainsbury akiwa na jezi ya mazoezi ya Liverpool. Wakati huo dunia ilikuwa ikipambana na virusi hivyo, huku watu wakilazimishwa kukaa ndani pekee. Pesa ilikuwa shida kidogo. Kuamua kusaidia na kumlipia kila kitu kituoni ilikuwa ni ishara ya ajabu kwa mwamba huyu wa Misri. Ni mfano mwingine tu wa Salah kuonekana ni zaidi ya binadamu mwenye moyo mzuri kwa kila mtu. Kumsaidia kijana aliyevunjika pua. Louis Foyle mwenye umri wa miaka 11 alimwona Salah akiendesha gari katika mtaa wake, lakini kijana huyu alisisimka kidogo na akakimbia moja kwa moja kwenye nguzo ya taa, lakini akapata ajali ndogo ya kuvunjika pua. Salah alikuwa ameona kilichotokea na akasimama kuangalia kama yuko sawa. Jirani alifichua nini hasa kilitokea. Yote yalitokea haraka sana, hatukuwa hata na nafasi ya kumsafisha. Salah alimuona mmoja vijana amejiumiza, alirudisha gari karibu na kuangalia kama yupo sawa. Hakuna aliyeweza kuamini. Kila mtu alishangaa. Mo aliuliza ikiwa alikuwa sawa na akawakumbatia, jambo ambalo wote wawili walihitaji. Kila mmoja alisahau kama aliumia. Kitendo cha Salah kutumia muda wake kumchunguza shabiki huyo mdogo ilikuwa jambo kubwa na itakuwa imeimarisha zaidi upendo ambao dogo alikuwa nao kwake. Kuwatembelea Kenya vyumba vya kubadilishia nguo. Baada ya Misri kucheza na Kenya katika mechi ya kufuzu AFCON, Salah alipigwa picha akiwa ndani ya chumba cha kubadilishia nguo cha wapinzani baada ya mechi na kuwatakia kila la heri. Pia alitoa jezi yake ya mechi kwa kiungo Kenneth Muguna. Ilikuwa ni kitu kidogo lakini chenye maana kubwa kwa timu ya Kenya.
Kucheza dhidi ya mtu kama Salah kunaweza kuwa muhimu kwa wachezaji wengi wa timu. Kwa hivyo kuchukua wakati wa kuwatakia kila la heri na kutumia wakati nao baadaye ilikuwa ni jambo zuri sana la kufurahisha kutoka kwa striker huyo wa Liverpool. Kufadhili miradi Misri. Salah hajasahau alikotoka. Anajaribu kila wakati kuboresha maisha ya watu katika taifa lake la asili. Mnamo mwaka 2018 aliripotiwa kuwa alikuwa akifadhili ujenzi wa chuo cha matibabu na shule ya wasichana katika mji wake wa nyumbani. Pia alilipa bili ya upandikizaji wa uume kwa kijana mdogo wa Misri kwa kuwa familia yake haikuweza kumudu gharama. Ingekuwa rahisi kwa nyota huyo kusahau mizizi yake mara baada ya kufanya makubwa na kupata pesa nyingi, lakini hiyo sio kitu ambacho amefanya.